Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kwanza hakikisha unakuwa na vifaa vyote muhimu. Unahitaji screwdriver, betri mpya na mkanda wa umeme. Pia hakikisha kwamba laptop yako imezimwa na imefungwa kwenye umeme. Hatua ya mbili, geuza laptop yako chini na uondoe kifuniko cha nyuma. Kila laptop ina sehemu tofauti za kufungua. Kwa Asus 513E, utahitaji kuondoa screws kadhaa. Tumia screwdriver ili kuondoa screws hizo kwa uangalifu. Hatua ya tatu, baada ya kuondoa screws, panda kifuniko cha nyuma ili kufikia betri. Hakikisha unapasua kwa upole ili usiharibu mifumo ya ndani ya laptop. Hatua ya nne, sasa utaona betri ya zamani. Kuwa mwangalifu na nyaya zinazounganisha betri kwenye motherboard. Jitahidi kuondoa nyaya hizo bila kujeruhi. Hatua ya tano, onda betri ya zamani kwa uangalifu. Piga shingo ya betri na uondoe ikiwa kuna vishikizo vinavyoshikilia betri mahali pake. Hatua ya sita, chukua betri mpya na uweke kwenye nafasi yake. Hakikisha inakaa vizuri na inashikilia kwa kutumia vishikizo vyake. Hatua ya saba, unganisha nyaya za betri kwenye motherboard. Hakikisha kuwa unafanya hivyo kwa uangalifu ili kuepuka matatizo yoyote ya umeme. Hatua ya nane, weka kifuniko cha nyuma cha laptop na uweke screws kwa usahihi ili kuhakikisha kuwa laptop yako iko salama. Hatua ya tisa, badala ya kuanzisha laptop yako mara moja, ni vizuri kufanya uchunguzi wa bure wa vifaa vyote. Hakikisha kila kitu kiko katika hali nzuri bila uharibifu wowote. Hatua ya 10, ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na wakala wa huduma za laptop katika eneo lako. Kumbuka, gharama ya betri mpya ya Asus 513E inaweza kutofautiana, hivyo ni bora kufanya utafiti wa bei kabla ya kufanya ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.